Unajisikiaje kuwepo mahali hapa baada ya ndoa hii kufungwa?
I say nina furaha sana. I'm so excited na hata mimi binafsi ni kitu ambacho natamani sana kukiona kikitokea BSS, lakini kikubwa zaidi ni ndoa iliyofungwa. Yeah.
Watu wengi huko kwenye mitandao pana shaka walikuwa wanatamani sana hiki kitu kitokee, kwa maana kwamba ili waweze kupata kukiona, kwa sababu ukizungumzia Azam TV unazungumzia TV ambayo inaonekana kwa watu wengi. Wewe kwako hii imekuwaje?
I say ni mimi kwangu ni jambo kubwa sana kwa sababu hata mimi naangalia Azam TV.
Yeah.
Nyumbani kwangu nina Azam TV.
Azam TV. Kwa unapata nafasi sasa hivi ya kufuatilia vizuri.
Yeah. Na kufuatilia vizuri. Kwa hiyo na muda uliowekwa ni muda mzuri, ukishatoka kazini unaweza ukafuatilia BSS ukaenjoy na Azam TV kuna vitu vingi.
Yeah. Yeah.
Tunaangalia ligi ya NBC kule, tuna ligi mbalimbali, tunaongeza sasa na BSS.
Yes, yes. Au sio?
Yeah.
Lakini nyinyi kama wasimamizi ambao mnasimamia vipaji hivi na uwepo wa BSS lakini pia uwepo wa Azam TV, unaizungumziaje kwa ujumla kama wasimamizi ambao mnasimamia vipaji?
Sisi kwetu hii tunaona ni fursa kubwa sana kwa maana ya itasaidia sana wasanii wetu ambao tunawalea na vijana ambao tunatamani wawe kwa wingi kwenye tasnia ya sanaa kupata visibility, kuonekana. Na kama unavyojua kwenye tasnia ili uweze kufanikiwa ni lazima uonekane. Kwa hiyo hili tunaona ni jambo kubwa katika wote watakaoshiriki, yani sio tu watakaoshinda tu, kwa sababu BSS umepata takwimu leo kwamba kwa msimu mmoja zaidi ya watu 16,000 wanashiriki. Sasa you can imagine watu 16,000 wanapata visibility kupitia Azam Media, ni jambo kubwa sana.
Yeah. Jambo kubwa sana.
Yeah.
Asante sana kwa time yako. Labda la mwisho tu kwa kuambia Watanzania.
Azam TV tuendelee kama wale ambao ni wapenzi wa Azam TV, mna vingamuzi mlipie, ambao bado mnunue.
Sawa, asante. Asante sana. Bwana, zima nyingine washa Azam TV. Yes.